Mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, mimi naitwa Allen Sniper na siku ya leo niko na mwenyekiti wa chama cha waigizaji kutokea Mwanza, hususan kabisa katika wilaya ya Nyamagana. Of course tuna mengi ya kuzungumza kwa sababu ni mwaka wa 2024. So tuna kitu kikubwa ambacho kinakuja hasa kwenye tasnia hii ya uigizaji kutokea Mwanza. So niko naye hapa mwenyekiti wa TDFAA. Takwenda kuzungumza naye mambo mengi makubwa, lakini kubwa zaidi tumezindua tuzo za waigizaji kwa Mwanza mwaka 2024. Of course wiki iliyopita kila mmoja alishuhudia kupitia mitandao yetu ya kijamii, na mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, au vipi bwana? So mchakato unaendelea, lakini pia watu wanaleta pia kazi zao kwa ajili ya kushiriki kwenye hizo hapo tuzo. So niko hapa na mwenyekiti na tunakwenda kuzungumza mengi mazuri. Usitoke, baki hapo hapo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Salama salama.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Naona mambo yanakwenda kama vile ambavyo yalipangwa.
Tunashukuru Mungu.
Okay.
Tunashukuru.
Kwa mtu ambaye akufahamu, labda ungejitambulisha ili kwa yote ambaye anakutazama sasa hivi apate kujua kwa undani zaidi.
Ya, kwa jina naitwa Salum Abdalla. Mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Nyamagana.
Okay.
Ya, lakini pia ni mkufunzi. Ni mkufunzi wa sanaa za maonesho. Ninafundisha chuo cha walimu Butimba.
Okay. Yeah. Mwenyekiti lakini pia mkufunzi wa sanaa na yuko pale chuo cha Butimba, izingatie hiyo. Okay. Sawa, na kubwa zaidi ambalo limetuweka hapa siku ya leo ni kuelekea tuzo za wasanii hasa waigizaji katika wilaya ya Nyamagana Mwanza kwa mwaka 2024. Of course ni historia inaenda kuandikwa na hii ni kwa mara ya kwanza kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Labda ungetupa moja kwa moja ama overview ya tukio lilipoanzia mpaka sasa hivi lilipofikia na wapi tunaelekea.
Ya, asante sana. Mnamo mwaka jana mwishoni kulikuwa na tukio la tuzo za hamasa, Motivation Awards ziliandaliwa na VOT Media.
Motivation Awards. Okay.
Lakini katika tukio hilo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula.
Sawa sawa.
Lakini kwenye hilo tukio la motivation na chama tulishiriki. Na wakati ule wa tukio hilo tulifanikiwa pia kutoa risala ya chama mbele ya mgeni rasmi ambaye alikuwa pia mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula, na tuliwasilisha ombi kwake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi kama chama tulikuwa na malengo. Moja ya lengo lilikuwa ni kuandaa hizo tuzo, na ilikuwa ni pia moja ya vipaumbele wakati tunagombea uongozi.
Okay.
Sasa kutokana na kupata ile fursa ya kukutana na mbunge kupitia zile tuzo za motivation, tukaona tufikishe jambo letu kwamba na sisi kama chama cha waigizaji wilaya ya Nyamagana tuna mpango wa kuandaa tuzo kwa ajili ya wasanii wa filamu kwa wilaya ya Nyamagana.
Yeah.
Basi tukawasilisha ombi kwa mheshimiwa mbunge awe ni sehemu ya kutudhamini kuhusiana na hizo tuzo, kwa sababu sisi lengo tunalo, ila tulikuwa hatuna zile nguvu.
Okay.
Tukamwomba mheshimiwa mbunge atupe nguvu.
Sawa sawa.
Na kwa bahati nzuri alikubali. Baada ya kukubali kuanzia pale, na alitutaka tushirikiane na VOT Media.
Okay.
Ambao ni wadau na mpaka sasa tunao. Kwa hiyo kuanzia pale basi tulianza maandalizi kuanzia Januari mwaka huu.
Sawa sawa.
Tulianza vikao na VOT na wadau wadhamini kwa ajili ya maandalizi ya tuzo. Na Jumamosi iliyopita tulifanya uzinduzi rasmi wa tuzo, na mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa wilaya ya Nyamagana.
Yeah. Okay.
Na pale akatangaza tena kwamba ili swala liko serious, na yeye ndio mdhamini mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo hili tukio linakwenda kufanyika. Tukisaidiwa pia na wadhamini wengine kama Tigo tunao, VOT Na sisi kama chama cha waigizaji pamoja, na kwa sasa tumefikia kwenye uzinduzi, lakini tulishatangaza pia tarehe ya kukusanya filamu na filamu zimeanza kukusanywa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka sasa tumefikia hapo.
Okay, hapo hapo pia mgeni rasmi pia Mheshimiwa mbunge alizungumza kwanza kitu kimoja ambacho of course kiliona ukubwa wa hili tukio. Alisema kwamba atamleta mgeni special. Akasema kwamba siku ya leo mgeni rasmi ni yeye, kwa maana siku ile. Lakini siku hasa ya utoaji wa tuzo atamleta mgeni rasmi mwingine mkubwa. Umeelewa vizuri. So ni moja kati ya ahadi ambayo alitoa. Hii ni moja tu kukuambia kwamba kinachokwenda kufanyika mwaka huu ni kikubwa sana. Umezungumza pia kazi za wasanii zinakusanywa na vitu kama hivyo. Kama nilimsikiliza vizuri pia na kama nilisikiliza vizuri pia risala yako mlizungumza kwamba of course mnakusanya kazi na mtu ambaye hajaleta kazi yake labda mpaka sasa hivi, ama mwisho wa kukusanya hizo kazi ni lini, ili kila mmoja ajue, asije kusema kwamba hakuambiwa.
Yeah. Asante. Baada ya majadiliano na mheshimiwa mgeni rasmi aliyekuwepo mbunge, na aliahidi kwamba ataleta mtu mkubwa kama ulivyosema, mgeni atakuwa mgeni mkubwa. Kwa hiyo tukio litakuwa kubwa
Okay. Sana.
Mpaka sasa tumeendelea kukusanya filamu na mwisho wa kukusanya itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8.
Okay. Okay.
Lakini tukio lenyewe sasa baada ya majadiliano na mgeni rasmi na kuhusu mgeni mkubwa, tukio litakuwa mwezi wa 9.
Yeah. Okay.
Tarehe tutaisema rasmi, lakini ni mwezi wa 9 sio mwezi wa 8. Baada ya kukaa na kujadiliana naye tukaona liwe mwezi wa 9. Kwa hiyo nawasihi wasanii ambao bado hawajaleta filamu walete, waendelee kuleta, na mwisho itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8. Baada ya hapo tutafuata taratibu nyingine za majaji kuanza kukaa na kuangalia filamu zipi ambazo zinaenda na kuingia kwenye fainali. Kwa hiyo muda bado upo na umebaki muda mfupi, tarehe 5 sio mbali.
Sawa sawa. Sure.
Kwa hiyo ni wasihi waigizaji, karibuni. Ili tukio lipo. Najua wengi hawaamini kwa sababu hakijawahi kufanyika.
Wengi hawaamini. Sawa sawa.
Sisi kama wilaya ndio tumekuwa wa kwanza kulifanya hili tukio hapa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo kwa walivyoona mbunge ameongea, nafikiri wengi sasa hivi wameamini na nafikiri filamu zinamiminika. Kwa hiyo ni wasihi wengine waendelee kuleta. Tukio lipo na ni tukio kubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukio lipo na ni tukio kubwa. Labda kwa haraka haraka unaweza ukatuambia ni tuzo ngapi ambazo zitakuwepo pale? Simple tu labda kwa kudokeza dokeza.
Ya tuzo ambazo zitakuwa pale ni tuzo 8 zile kuu.
Okay.
Tutakuwa na tuzo ya filamu bora, tutakuwa na tuzo ya msanii bora wa kiume, tuzo ya msanii bora wa kike, tutakuwa tuzo ya muongozaji bora, tuzo ya mpiga picha bora, tutakuwa na tuzo kwa ajili ya kikundi bora, tutakuwa na tuzo kwa ajili ya zile tunasema tuzo maalum, tunasema zile za heshima.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kutakuwa na tuzo mbalimbali zitakazotolewa kwa vikundi. Kwenye ule uzinduzi kama tulimsikia mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba yani vikundi ambavyo vilishiriki kwenye uzinduzi vitapata zawadi
Yeah, kuna zawadi maalum na
maalum zitatolewa ambazo hizo hazipo kwenye tuzo.
hazipo kwenye tuzo.
Yeah, kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi mazuri sana ikiwemo hivyo vipengele ambavyo tumevitaja.
Yeah. Na ni kazi hapo kwa mtu ambaye hakufika. Kuna baadhi ya wasanii ambao waliperform vizuri sana. So mheshimiwa mbunge akapenda performance yao na akasema kwamba hivi vikundi ambavyo vimeperform leo basi tutakuwa na bahasha zao.
Sawa.
Hizi ndio nje ya tuzo. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa unajiuliza, kama mtu ulikuwa unakwama kufika, basi ndio hivyo.
Nje ya tuzo.
Umezungumza pia filamu zinaendelea kupokelewa. Zinapokelewa wapi labda mtu akitaka kufahamu? Apeleke wapi kazi yake?
Tuna vituo kwa ajili ya kutoa fomu ambavyo kuna Igoma, Igoma pale kuna ofisi za chama zipo Igoma stendi ya Magu pale.
Okay.
Ukifika maeneo yale mkono wa kulia, jirani tu na hapo stendi, ukiuliza utapata hizo fomu. Lakini National pia zinapatikana, lakini na Mkuyuni Saki Media zinapatikana na Nyegezi VOT Media.
Okay.
Baada ya kuchukua fomu unaenda unajaza, unarudisha filamu. Filamu zinapokelewa ofisi za VOT Media zilizoko Nyegezi, njia ya kwenda Malimbe.
Sawa sawa.
Hapo ndo zinapokelewa.
Mjengoni hapo.
Uje na fomu huko umeijaza pamoja na kibebeo kama ni flash au ni external disk.
Okay. Sawa sawa.
Ukishafika hapa basi utapewa maelekezo jinsi ya kukabidhi.
Sawa sawa. Na kwenye uzinduzi wa logo pamoja na kauli mbiu, kauli mbiu inasema sanaa ni ajira.
Ajira, yeah.
Niliona baadhi ya wasanii, lakini wewe kama kiongozi, wewe kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji Nyamagana, vipi ule mwitikio wa watu walivyojitokeza pale na ile picha halisi ambayo unaichora sasa hivi kuelekea tukio hili mwezi wa 9, vipi mwitikio ule kwenye siku ya uzinduzi wa hivyo vitu?
Ya, mwitikio ulikuwa mzuri japo sio kama tulivyotegemea.
Okay.
Tulitegemea ile Gandhi Hall pale vile viwanja vifurike sana. Lakini kwa vile tukio lilikuwa asubuhi sana, kulikuwa na jogging kuanzia saa 12 na alafu ilikuwa Jumamosi.
Sawa sawa.
Lakini mwitikio ulikuwa mzuri. Lakini tunawaomba wasanii tukiwa na matukio kama haya, Mheshimiwa mbunge alisema tujitahidi kuhudhuria ili tuonyeshe basi mtu anatusaidia na yeye apate ule moyo. Lakini na imani siku hiyo hapata tosha.
Yeah. Okay.
Kwanza tutakuwa na mwaliko maalum.
Yeah.
Yaani hatutoruhusu tu, unajua tukiruhusu tu watu waje patajaa.
Watafurika.
Kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na nini. Sasa itakuwa kidogo tabu pale. Kwa hiyo tutakuwa na mwaliko maalum, tutatoa kadi maalum kwa ajili ya watakaohudhuria.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Sawa bwana, ndo hivyo sisi tulikata wese. Kulikuwa kuna jogging pale. Nilimuona pia mwenyekiti anapunguza uzito na vitu kama hivyo. So tulifanya jogging pia, na kama ulikuwa uamini kama tukio linaenda kutokea, basi linakwenda kutokea kwa mara ya kwanza na historia inakwenda kuandikwa ndani ya jiji la Mwanza, hasa katika wilaya hii ya Nyamagana, si ndio bana? Okay, tulipewa dakika kadhaa, of course naona zinaelekea mwisho. Chochote cha kuongeza kuelekea kwenye mchakato huu ambacho ungependa pia wadau, kama kuna mdau yeyote ambaye anahisi ana uwezo wa kuja kushiriki na VOT Media, chama cha waigizaji na wadau wengine, hasa kuelekea kwenye hii hapa tamasha.
Yeah, asante sana. Kwanza nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuwa mdhamini mkuu wa hizi tuzo mpaka sasa, lakini Tigo ambao tumeendelea kushirikiana nao, VOT Media waandalizi wenza, pamoja na chama cha waigizaji.
Sawa sawa.
Lakini bado tunakaribisha wadau wengine,
Sawa sawa.
makampuni, wafanyabiashara ambao wangependa tushirikiane, tunawakaribisha sana. Ili tukio litakuwa kubwa kama tulivyoambiwa na mbunge, ataletwa mtu mkubwa. Kwa hiyo ni fursa pia ya makampuni, wafanyabiashara kuja kujitangaza. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo, njooni tushirikiane. Basi tufanye jambo letu liwe kubwa zaidi. Na huu ni mwanzo tu, ili jambo litaenda mpaka kimataifa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Hiyo kwa wadau, kwa waigizaji pia ama kwa wanasanaa wa Mwanza.
Waendelee kujitokeza. Waendelee kujitokeza, walete filamu, waendelee kufanya kazi bora. Kwa sababu tutaenda mpaka kimataifa, kazi zetu zikiwa sio bora, tutakuwa tunawapa tuzo tu wenzetu.
Yeah.
Kwa hiyo naomba tufanye kazi bora ambazo zitaingia kwenye soko la ushindani.
Sawa sawa.
Yes.
Mwisho kabisa kuna pointi ambayo alizungumza, na nadhani ni afisa utamaduni. Wakati anatoa speech yake pia aliwaambia wasanii kwamba wasajili kazi zao. Lakini moja kati ya research yangu fupi ambayo nimeifanya, naona kwamba wasanii wengi wanashindwa kusajili hasa wa Mwanza kutokana na kituo cha wale wakaguzi kuwa mbali. Umeelewa vizuri, mtu lazima atoke hapa na kazi yake kuipeleka Dar es Salaam, akija Dar es Salaam tena alipie zile Dakika I think na vitu kama hivyo, ili kuangalia kila dakika ni kiasi fulani na vitu kama hivyo. Wewe kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji Nyamagana, labda kwenye hili unaizungumza vipi ama unaiambia nini mamlaka?
Ya, nafikiri afisa utamaduni aliongea kitu cha msingi sana kwamba tunataka tusajili ili filamu zetu pia zifike mbali.
Okay. Sawa sawa.
Kitu mojawapo cha muhimu ni kusajili. Lakini kuna changamoto kwamba kituo cha usajili kiko Dar es Salaam, watu wa bodi ya filamu.
Sawa sawa.
Kuna changamoto watu kusafiri kwenda Dar es Salaam, kulala, na bado kuna gharama za kulipia. Sisi kama chama tutaandaa utaratibu.
Okay.
Tutashirikiana na afisa utamaduni ili tuone jinsi gani tutawasogeza karibu watu wa bodi ya filamu ili hiyo kazi waje kuifanyia hapa na ili wasanii wapate fursa ya kusajili filamu zao kuliko mtu kusafiri kwenda Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Wakati mwingine changamoto unajua, nauli na nini, lakini wakisogea hapa basi kazi nyingi zitasajiliwa. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama chama tutajitahidi kwa kushirikiana na ofisi ya utamaduni na ili kuwaleta bodi ya filamu waje wahakiki hizo kazi hapa za wasanii wetu.
Okay. Mimi nikushukuru sana mwenyekiti. Au kuna cha kuongeza cha mwisho kabisa, dakika moja?
Cha mwisho kabisa ni washukuru, nikushukuru wewe na walioko nyuma ya kamera kwa kazi nzuri.
Okay. Okay. Okay, mimi nikushukuru pia.
Asante sana.
Imekuwa wakati mzuri pia kuwepo na wewe hapa la kuzungumza mambo ambayo yanaijenga zaidi sanaa. Bwana, nikushukuru pia mtazamaji ambao unaitazama sasa hivi VOT Media. Si tumechangamka kama kawaida. Niwashukuru pia watu wote ambao wanazidi kutuamini na kutugea nafasi kama hii hapa. Nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza Mwanza inakwenda kutikisika. Of course ni mwezi wa 9. Tukio kubwa linakwenda kufanyika. Kama hujaleta filamu yako tafadhali ilete. Kama hujaleta kazi yako ilete. Vituo umeambiwa ni sisi tuna VOT Media hapa mjengoni, HQ kabisa, tunapokea hizo kazi, zilete hapa. Kuna fomu pia ambazo zinapatikana, kuna fomu zinapatikana pale Mkuyuni. Media gani?
Saki.
Kwa Saki Media, lakini pia Igoma pale upande wa kulia stendi kwenye ofisi za chama cha waigizaji Mwanza. So hizo ni sehemu ambazo unaweza ukachukua form na ukapeleka kazi yako ikiwa kwenye flash au vipi bwana? So mengi mazuri yanakujia, lakini pia usiache kufuatilia vyanzo vyetu. Ndo kwanza tumeanza kuelekea tamasha hili la tuzo za wasanii 2024 Nyamagana. Mimi naitwa Allen Sniper kupitia vyanzo vyangu Instagram, Facebook na Twitter. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante pia kwa wote ambao mnaendelea kuiaminia VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. See you next time. We out.
Kauli mbiu yetu.
Okay.
Nyamagana mpya. Nikisema Nyamagana mpya unamalizia sanaa ni ajira. Nyamagana mpya, Basi asante sana.
Sanaa ni ajira. Bwana, Nyamagana mpya, sanaa ni ajira.
Sanaa ni ajira.
Hiyo ni kauli mbiu. See you next time. Ciao.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.